Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mtazamaji wa channel yetu ya Rais TV Nurul Islam, tuko katika barabara ya 12 namba 25. Tunafuatilia kipindi chetu cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji. Leo pia tuna zawadi mnono katika huyu mtaa wa Buyenzi. Tuna zawadi mnono kwa mshindi ambaye atakayeshinda maswali matano tu. Maswali matano, mambo matano humu ndani, mambo 50, mambo ngapi humu ndani? Bahasha yetu hii ina uzito wa sawa sana kilo 100 ya maharage. Lazima tufatane kweli. Tunaenda katika mambo yetu ya ndani ndani, mambo ya nje nje. Usipoaibisha utaaibisha mwenyewe. Naam, Sheikh nakombe nipeleke huko. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Zenu wazee. Amjambo.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa majina mimi naitwa Abdullah Mukhtar. Sio Sheikh unaitwa nani?
Salumu.
Naam, Sheikh Salum. Sheikh unaitwa nani?
Naitwa Uthman Juma.
Sheikh Asmani. Sheikh unaitwa nani? Celeste. Sheikh Celeste, unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Piscas.
Barakallahu fik, jazakumullahu khairan. Naam, tunaendelea na kipindi chetu, tunafika sehemu ambapo wanafanya kazi ya ufundi, barabara ya 12 namba 25. Sheikh, naweza nikapata nafasi nikae kidogo?
Mashallah, na maji ya kunywa karibu.
Naam, sisi tumesahau kabisa. Naam. Masheikh zangu, mambo sio magumu, mambo ni mepesi sana, mambo ni marahisi sana kama channel yetu ya Rais TV. Na ndio gisi mambo yote iko rahisi sana sana. Tuna maswali matano kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Uislamu, tunafanya kipindi cha dawa mtaani. Swali la kwanza, Qur'ani ina vitabu vingapi?
Qur'ani ina vitabu vingapi?
Imekusanya vitabu vingapi?
Hapo mimi nafikiri ni kitabu ni kimoja tu kwa sababu Qur'ani ni moja tu.
Humo ndani mna vipengele lakini.
Vipengele sasa ni vingi, itakuwa vigumu kama mtu au kuzamilia vizuri uweze kuvijua inshallah.
Sheikh wewe unasemaje?
Sijasoma dini shehe.
Acha nikae hapa katikati ndio nitawabana vizuri hapa.
Au tubani.
Siwabane.
Qur'ani ni mkusanyiko wa vitabu kama vitano hivyo.
Vitabu vitano unaweza kututajia navyo vile ambavyo unavijua wewe.
Vimo ndani yani. Ya, kuna Qur'ani, kuna Taurati,
Unaweza pandisha sauti kidogo.
kuna
Kuna Taurati, kuna Injili
Injili, ya kuna nini nyingine, kuna maneno ya Musa na Ibrahimu,
Suhufi Ibrahim wa Musa.
kuna ya Isa, ya kuna ya Mtume, yani maneno kama vinne vimekusanyika ndani humo.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Shekhe wetu amepatia. Shekhe ulisema shekhe ndani?
Salumu.
Sheikh Salim, Sheikh Salim, Sheikh Salumu amepatia katika swali la kwanza. Anasema Qur'ani ina vitabu, alisema ina vitabu vitano, lakini bado mwisho akaja kujirekebisha mwenyewe akasema vitabu vinne. Tuna Taurati, tuna Zaburi, tuna Injili na Suhufi Ibrahima wa Musa. Tunaendelea na maswali yetu. Kwa nini Mtume kafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban, Sheikh Salim?
Hapo sija katika mwezi wa Shabani
Amefunga kana kwamba hatafuturu tena na amefuturu kana kwamba hatofunga tena, yani kagawa mwezi katikati, na tumenasibisha pia sisi tufunge mwezi tuugawe na sisi pia katikati kama vile alivyofanya Mtume.
Naam, kwa sababu hapo hiyo swala ina utata kidogo, kwa sababu mwezi wa Shabani kuna kipengele kinaonyesha mtume amefunga siku nyingi, kuna kipengele kinaonyesha mtume amefunga siku ndogo. Ni swali iko katika utata fulani ya uwezo kukamilisha kama mtume amefunga siku kadhaa ikakuwa katika kalenda.
Ndio.
Ndio maana na waumini wanafunga siku zenyewe wanajisikia kwa kufata tu suna, kwa sababu kama mtume angefunga siku nyingi na kafunga siku ndogo, je, wake zake nao walikuwa wanafunga kwa kile kipindi?
Ndio. Ndio.
Ndio swali yangu, sijui hapo.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kwa ndo swali hilo, kwa nini alifunga siku nyingi?
Alifunga siku nyingi, sijui nikwambia ni swala yenye iko na utata, kwa sababu kuna wenyewe waliona amefunga siku ndogo, Na kuna waliona alifunga siku nyingi.
Kwa nini hatunasibishe tufunge na japo kuna somo ya Ramadhani hapa mbele?
Kufunga kwa huyu mwezi mimi sitajibu sana kwa sababu sijazamili, lakini hii ni kwa sababu nilisikia ina utata fulani.
Ndio.
Kwa sababu haikamiliki.
Ndio.
Kwa sababu kuna kipengele kinaonyesha amefunga siku nyingi na kuna kingine alifunga siku ndogo.
Ndio.
Labda kama wewe unajua, uje unaweza kuambia Mtume kafunga siku nyingi kwa sababu ya hivi, ili tujuziwe.
Barakallahu fik. Sasa mimi maneno nauliza maswali ili naamini nijue. Sasa wewe unataka mimi nikupe jibu tena. Hapo utakuwa unanikoroga.
Wewe kawaida wewe ukiuliza swali una nusu ya jibu.
Barakallahu fik. Mzee anasemaje hapo?
Ni kweli kama jinsi alivyozungumza ndugu yangu hapo. Unajua sisi maamuma tunapokutana na nyie mashehe mnapokuja kutuhoji sisi, kwa kweli hatuwezi kupatia zaidi sana. Lakini ni swala tu la kufikiria kwa nini watu wanazungumza kwamba Mtume anaweza kuwa alifunga siku nyingi na wengine wanasema alifunga siku ndogo. Kwanza sisi kama sisi hatuwezi kujilinganisha na Mtume.
Ndio.
Kwa sababu Mtume ni mtu ambaye ni tofauti sana na sisi.
Ndio.
Yule ni mtu ambaye ni Mwenyezi Mungu alimuweka hapa.
Ndio.
Sisi kama sisi tumfuate nani? Mtume. Hatuwezi kupatia 100 kwa 100.
Ndio.
Ndio kwa mimi kama anaweza kuwa Mtume alifunga siku nyingi ni kheri, alhamdulillah rabbil alamin. Aliwezeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kipindi hicho cha Mtume na hichi kipindi chetu sisi
Ni kipindi kigumu sana.
Lakini alhamdulillah atakuwa amejaliwa kupata hata siku 10, 14, 13, alhamdulillah rabbil alamin. Ni nyingi.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mashekhe wanajitetea katika hili swala, japo walikwepa kwepa tu, lakini jibu lipo, watalipata nyuma ya kamera kama gisa anavyofanya kadhi mkubwa, sababu sisi hatuamue, sisi tunaamrishwa tu. Swali lingine linakuja, Qur'ani inakusanya sura ngapi?
Sura ngapi? Kwa kweli na hapo ni pagumu kidogo, lakini kwenye 300 na kidogo, sababu nilisoma Qur'ani alhamdulillah kidogo, sio sana, kidogo tu. Kwa kweli kumbukumbu zimepotea kidogo, lakini kwenye 300 na kidogo hivyo.
Barakallahu fik. Naam Sheikh, wewe unasemaje? Sheikh Salim unasemaje?
Sura kama 120 kama sikusahau.
100 na 120 Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.
120 kama ya.
Bado tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu. Msisahau kusubscribe mpate nafasi ya kujiona, mwe mnapata taarifa za Rais TV Nurul Islam, maswali maraisi kama sisi wenyewe jina zetu. Sisi hatuko marais wala tuhusikana na serikali, msije mkatuhukumu vibaya. Sisi ni mambo ya dini, tunapaza kila kitu kwenye dini, tunafanya dawa mtaani, tunasambaza dini ya Uislamu na Qur'ani ya hadithi katika huyu mta na kamera ya Rais TV Nurul Islam Buyenzi, barabara ya 12 namba 25. Tunapiga kazi kama kawaida. Leo tumewavamia, walizani kama watatuhukumu, lakini sisi tunamwavamisha. Naam, ni ipi lengo ya kufunga Ramadhani? Kwa nini tunafunga Ramadhani?
Ramadhani ina faida kama mbili. Kwanza tumeamrishwa kila baada ya mwezi wa 9 mwaka lazima ufunge, iliamrishwa kuanzia manabii huko.
Ndio.
Sasa Ramadhani imefunga katika njia ya imani ili mtu ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu.
Ili apate nini? Lengo la sisi kusoma
Ndio hivyo, ili upate pepo. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni katika funga katika miezi 12, ukifunga ile mwezi mmoja wa Ramadhani kiafya sasa unakuwa unafanya mwili uwe fiti,
Ndio. Unapata afya nzuri.
Afya nzuri.
Barakallahu fiki. Sheikh, unasemaje?
Hivyo hivyo ni kwamba tu kwanza tumeshafanyia utafiti sana. Unapokuwa umefunga Ramadhani kweli nafsi unahisia kwamba unateseka, lakini baadaye unakuja kuona faida yake.
Ndio.
Nenda kapime pale ambapo umetoka kuswaumu Ramadhani, utajisikia jinsi mwili wako umejijenga Kwa kweli,
kabisa. Yani lengo ya kufunga Ramadhani tupate afya njema.
Na unaipata kweli, sio ujanja hapo, hakuna ujanja, na unaipata afya kweli.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.
Swali letu la nne hili, mashekhe wanasema tunafunga Ramadhani kwa ajili ya tupate afya nzuri. Shekhe anasema kwa ajili tupate pepo ya Mwenyezi Mungu na afya. Bado tutaenda kuyajua majibu, kadhi mkubwa atahukumu nini kitakachoendelea mbele ya safari. Bahasha bado ningali nayo mkononi, hakujaingia mtu kwenye hatua zangu mimi, bado sijamruhusu, ila naweza nikawaruhusu kwa hili swali la mwisho. Yaani hapa bahasha hii naweza nikawaruhusu, lakini kwa hili swali la mwisho mtu aishike, lakini asichukue kile ambacho kiko ndani. Mzee, unaweza kusomea dua kuingia msikitini na kutoka?
Kwanza tuseme tu kwanza bismillah ni muhimu sana. Popote pale, chochote kile unachotaka ukifanya, ukianza bismillah unakuwa umepatia zaidi.
Ndio.
Sasa mengi tumwachie Allah mwenyewe.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Naam Sheikh, tunaweza kusomea dua kuingia msikitini?
Yeye amemaliza. Sheikh ameongea. Kuingia msikitini.
Hasa kama ananidanganya itakuwa.
Sio sana kudanganya. Sema ukianza bismillah, unaanza mguu wa kulia unaingia msikitini. Lakini dua nyingi ziko katika Kiarabu. Tafsiri inakuwa labda Kiswahili.
Ndio.
Na sisi sijasema kataa kwa Kiswahili sio nataka kwambia.
Unaweza tunakurahisishia utusomee ile hata ile kwa Kiswahili vile.
Kwa Kiswahili na sijaihifadhi vizuri mimi kivyangu ya na.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mambo si mabaya, mambo si mazuri sana, lakini mambo ni mazuri ya katikati, mambo ya teketeke, mambo ya mbui, mambo ya rahisi. Mambo rahisi, mambo ya Rais TV yameshaingia mtaani. Kadhi mkubwa atahukumu. Mimi sijasema kitu, mimi nabana mdomo wangu, mdomo koma, usije ukanichanganyisha na majirani. Kadhi nasemaje huku ni hukumu? Basi kadhi mkubwa ananielekeza upande ambapo mimi nitapaenda mimi. Mashekhe, nashukuru sana, ila bahasha yangu nimerudi nayo. Mna mzigo mzuri sana humu ndani, laiti mngeliushika kila mtu angetabasamu hapa.
Uzuri wake ni unakusudia ni pesa.
Mimi sijakusudia pesa, ila mimi nasema ni zawadi nzuri.
Zawadi
Unaweza kukuta tiketi ya kwenda Dubai, utafanyaje mimi?
sio haijakuwa ndio mzuri. Sisi malengo pale kwa tulikosea, inabidi mtoke hapa mmetupa majibu tujue tumekosea wapi.
Ile isiyo hofu shekhe, maana hapa mimi nitafanya kama najichomoa, yani nitafanya kama najizima data vile.
Na hiyo
Unaki si mtandao leo unakuwa unajitoa. Ndio kisa mimi nitajitoa kisa hiyo.
urudi
Kadhi mkubwa ndio atakuja kuyaleta mambo yote ya nje.
ataileta dini. Tunataka tutoke tujue tumefeli wapi.
Atakuja sasa tusiwaoneshe watu faida kabla tujamaliza, sababu kinapita direct hapa. Naam shekhe.
Alafu kingine ni kwamba sisi kama sisi unavyotuona hapa, bahasha haina umuhimu sana, ila cha umuhimu sana ni Waislamu wajue nini kinachoendelea juu ya dini yao.
Ndio. Kabisa. Ndio. Barakallahu fik.
Pia na sisi pia sio lazima eti bahasha ndio tufanye tuanze kujua dini, hapana.
Ndio.
Ila tukijua baadaye, kumbe hapa tulikosea na hapa tumepatia kheri, alhamdulillah. Ila cha msingi ni nini?
Naam.
Waislamu ulimwenguni wajue nini kinachoendelea katika Uislamu. Mashallah,
Wallahi wa billahi wa tallahi, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Kuna sehemu ambapo wanasemaga kitu fulani hivi, mtu akikuzidi kinwa na tonge ambalo litaingia katika kinywa chake ama chakula ambacho kitaingia kitakuwa tu kikubwa. Mtu akikuzidi tundu la kamasi, yani pua akikuzidi ukubwa na kamasi ambayo itatoka mle ndani itakuwa ni nani? Shekhe wetu ana miaka mingi na anasema kitu chenye na maana kubwa kubwa kubwa, tofauti na watu wengine. Kuna watu wengine wanajongea katika hii kamera ili mradi wapate hiyo bahasha, lakini shekhe anakuambia ile naweza nikaitoa hata sadaka. Kwanza mimi naweza taka nikawa mfadhili wa kwanza, sivyo shekhe?
kweli kabisa.
Unaweza kata mfadhili miongoni mwa wafadhili ambao wanatuunga mkono.
Na nikiipata sasa hivi naanza kuigawa tu, alafu tutachukua hata wengine labda watakuwa hawakuisumbukia na hawafai kuipata.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu, bado hatujamaliza, bado charani. Tunaona mkono na mkuki unatuelekeza upande fulani, watu wanapiga mfyato kama kanguru. Wallahi wa billahi wa tallahi, watu wanakimbia dini yako. Sasa unanikimbia mimi au unakimbia dini yako kweli kweli? Haya, mambo si mabaya, mambo bado yangali mazuri, mambo yanaendelea katika channel yetu ya Rais TV Nurul Islam. Tunashukuru sana, Allah wapeni khairi, Allah walipeni kwa kile ambacho mlichokifanya, kwa mapokezi ambayo mliotufanyia. Japo tunaonyesha ukosefu wa adabu wa kusimama, tunakuja kuaga mbali, bado tulikuwa tunafuata fuata watu ila walitukimbia wenyewe. Msijali, Allah atawalipa bia zaidi na zaidi. Naam Sheikh, asalamu alaykum. Tunaweza tukakaa dakika mbili na wewe tu kidogo tu kwa ajili ya dini samani. Kwa majina mimi naitwa Abdullah Mukhtar, sijui naitwa nani?
Naitwa Sadiki Almasi.
Naam Sheikh Sadiq Alimasi, naomba utizame kamera kidogo huko. Tusimamie hapa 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 tu. Tuna maswali matano kidogo kwa ajili ya dini. Haya.
Swali la kwanza leo ni kuuliza Qur'ani inakusanya vitabu vingapi?
Qur'ani kwa mujibu wa Allah alivyotaka, Qur'ani inakusanya vitabu vinne.
Unaweza kutajia navyo? Tazama kamera huko wakuone, watakuona watu.
Kuna Taurati, Injili, Zaburi na Qur'an.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Sheikh anaonyesha dalili kabisa, yani wala hapa hana shida kabisa. Naam, kwa nini Mtume kafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban?
Mtume amefunga siku nyingi na hakufunga siku nyingi kwa sababu ndivyo alivyopendekeza mwenyewe.
Ndio. Lengo sasa kubwa kabisa.
Lengo ilikuwa ni kuwaonesha watakaokuja wajirudie na kumjua Mungu ipasavyo.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kadhi mkubwa yasikilize vizuri haya ambayo yanatoka, maana sina maamuzi yoyote ile tu, mimi na uamuzi wa mwisho wa kutoka kwako. Swali la tatu, Qur'ani inakusanya sura ngapi?
Qur'ani inakusanya sura 1150.
Sura
1150.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kadhi yahifadhi vizuri majawabu tusije tukaangukia pua, maana hapa dalili nishaanza kuziona.
150.
Naam, barakallahu fik. Na nini malengo ya kufunga mwezi wa Ramadhani?
Lengo la kufunga mwezi wa Ramadhani, kwanza tunakumbushwa kwa wale waliotangulia ili iwe fursa kwetu kupata taufiki na kujirudia kumjua Mungu ipasavyo.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Yani haya ni majibu yanatoka ya kutengeneza kwanza kutengeneza wewe mwanadamu kisaikolojia, alafu ya kutengeneza pia kiimani. Fuatilia vizuri katika hii Rais TV Nurul Islam inatupa mambo mazuri, mambo marahisi kutufanyia dini yetu kuwa nyepesi wala sio kuwa ngumu. Swali la mwisho, dua ya kuingia msikitini.
Dua ya kuingia msikitini. Dua ya kuingia msikitini, ziko dua za namna nyingi.
Ile ambayo kwa maarufu sana.
Unaweza ukasema bismillahi, bismillahi, alhamdulillah, bismillahi wabillahi watawfiq.
Nyingine ambayo watu wanahifadhi hifadhi sana Naam.
Bismillah. Bismillah. Inatosha.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na dua ya kutoka?
Dua ya kutoka alhamdulillah wa tawfiq.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Jina ulisema nani Sheikh?
Sadiki Almasi.
Naam, Sheikh Sadiki Almasi, kadhi mkubwa utahukumu haya ambayo yamepita kutokea hapa, maana mimi sina uamuzi wowote ule. Sheikh unasemaje? Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kulikuwa bahasha kwa ajili ya mshindaji, yani kulikuwa zawadi kwa mshindaji, lakini kadhi mkubwa anasema baada ya kumfikisha kwenye ambapo alipataka, ili mradi bahasha ibaki kwako, ili uwe mshindi wa kwanza katika hii channel yetu ya Rais TV. Lakini neno limoja kuhusiana na kamera hiyo.
Kwanza ningejua msimamo wenu ni upi na kutafuta ukweli katika hili.
Sisi msimamo wetu unasimama katika mambo ya dini, katika Qur'ani na Sunna ama hadithi ya Bwana Mtume. Na lengo la hii kamera kupita mtaani, kazi yetu sisi tunafanya kazi ya dawa, kuwasaidia wale ambao ni walemavu hawawezi kufika msikitini kusikiliza darsa, wale ambao hawana uwezo wa kupambanua vizuri dini yao, tunawasaidia kuwafikishia kupitia hata mtandao. Kuna mtu ameparalyze lakini anatamani aje afikie asikie mawaidha katika msikiti. Sasa sisi tunamsaidia katika mtandao apate nafasi ya kuisikia hata manyumbani, sehemu tofauti. Na pia hichi kipindi cha maswali na majibu kinaingia kwa ajili ya kuzindua Waislamu kuna vitu fulani fulani vya msingi walivisahau katika dini yao, na kupitia hii channel yetu ya Rais TV inakuja tena kuwasisimua zaidi na kuwakumbusha. Pia inasaidia kumrudisha mtu kisaikolojia awe suple kimaisha, yani awe makini sana zaidi. Anaweza kapigwa na swali la kijinga awe apate nafasi ya kufunguka vizuri.
Nashukuru sana, lakini kwa hilo mimi nadhani kwamba mngejitahidi kila baada ya muda fulani mnapanga ili kuwatembelea wananchi na watu wa mitaani.
Ndio.
Kama unavyosema watu wamepotelewa sana na masuala ya dunia.
Ndio.
Wameingia sana kwenye dunia, wamepotea na masuala ya akhera.
Ndio.
Ilikuwa ni bora zaidi kama mngekuwa mnapita kila mtaa.
Ndio.
Mkapanga muda, watu wakawa wanajitokeza kwa wingi na kuweza kuwafikia wale ambao hawaweza kuja barabarani, kwa sababu ile inakuwa ngumu kidogo kwa wale wasiojitokeza barabarani, kama unavyosema wale vilema na nini. Sasa sisi ambao tuko barabarani tutembeleeni kila wakati.
Ndio.
Ili tuendelee kuvumbua yale tutakuwa tunawauliza.
Ndio. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Na hichi tayari tunakifanya, tunaipanga hichi kipindi, tunaingia mtaani, kila mtu tunapita hivi. Tunataka kumaliza Buyenzi tuame katika mtaa mwingine, lakini tulikuwa Buterere, tukatoka Buterere Bwiza, Bwiza Kamenge, Kinama, huko tunazunguka kila sehemu Kwa lugha ambayo mtu atajisikia, ili mradi tu apate nafasi na yeye ya kutangaza dini kwa njia yake. Sababu Mwenyezi Mungu anasema mtaanisheni dini katika lugha ambazo mtazijua nyinyi. Mtume alisambaza dini kwa lugha ya Kiarabu. Masahaba, kila sahaba alikuwa na nchi yake. Nani Bilal ibn Rabai alikuja akatangaza naye kwa nani lugha yake ya huko, Hamza alitangaza kwa yake, huyu alitangaza kwa yake, kila mtu alitangaza katika lugha yake mpaka hivi sisi tunakuja kufanya kutufikia. Ndio hivyo tunafanya nani yetu.
Basi tunashukuru kwa hilo. Karibuni sana.
Asante.
Tupo mitaani sisi.
Bana, tunashukuru sana bila shaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumepata mambo mazito, mambo mazima. Yaani leo tumekutana na watu wazima, lazima tusikie na sisi vitu vizima. Rais TV Nurul Islam, usisahau kusubscribe. Ingia, acha maonyo yako. Tutusi, tupe karaha, tupe nini, vile ambavyo utaandika wewe. Maoni yako ndio tutasaidia sisi kwenda mbele na sisi kubadilika. Hatuko watu ambao tumezaliwa tunakubidi tutakuwa na mapungufu tu, lazima tutake tusipotaka, tuko wanadamu tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.